Ngowi TV, informed economists and business perspective.
Lazima uwe mbunifu katika biashara yako. Baadaye nitaeleza kwa undani unafanya nini tofauti na huyu mwingine anayefanya biashara ya aina hiyo hiyo. Namna nyingine ya kupata mitaji ambayo kwa katika maisha ya kawaida hasa kwa wajasiriamali wadogo kwa kweli ni kukopa kwa ndugu na jamaa. Tumia taaluma yako vizuri zaidi, lakini zinaongeza kipato na zinakufanya pia usitegemee sana kwa kweli kwa mwajiri wako. Ningewaambia watu usimpe mtoto wako mamilioni, mabilioni, matrilioni, mpe elimu.
Rehema zinitiririkie, naomba furaha yako Bwana, naomba faraja yako Bwana, ninaomba Bwana uyajaze baraka maisha. Tukae. Makofi na vigelegele kwa Profesa Honest Ngowi. Wamekaa hapo. Haya, nisikilizeni wapendwa.
Huyu ni Profesa Honest Prosper Ngowi, mchumi na mjasiriamali huyu, akiwasili katika uwanja wa Taifa wa Benjamin Mkapa na kuibua shangwe la nguvu kutoka kwa maelfu ya watu waliohudhuria warsha ya waumini wote wa kanisa Katoliki iliyoratibiwa na kanisa hilo Jimbo Kuu la Dar es Salaam Jumamosi ya tarehe 29 mwezi wa kwanza mwaka 2022. Hili ni darasa la kwanza kubwa la ujasiriamali la Profesa Ngowi mwaka huu wa 2022, huku zaidi ya Watanzania 20,000 walihudhuria kongamano hili wakifaidika na mafundisho yake. Pamoja na kushiba mafundisho ya kiroho, lakini umati huu unaonyesha shauku ya kumsikiliza mchumi huyu, na yeye bila hiana anawaambia roho safi hukaa kwenye mwili safi.
Nimeulizwa mahali mbalimbali, kwa mfano nilivyozungumza na mapadri wa jimbo la Njombe, inakujaje hapa? Tumezungumza hapa masuala mengi ya kiroho, wewe unaingiaje hapa? Kimsingi ni kwamba roho safi hukaa katika mwili imara, ndivyo tunavyoelewa, na mwili huo imara ni vizuri vile vile sasa ukajengwa katika mazingira sahihi, na neno ndio hilo, mazingira sahihi ya kiuchumi.
Anasisitiza umuhimu wa swala zima la uvumilivu na kusema kuwa ili kupata mafanikio ni lazima mjasiriamali ajenge utamaduni wa kuinuka kila anapoanguka, kutumia ukuaji wa teknolojia ikiwa ni pamoja na mitandao ya kijamii kutengeneza kipato, na zaidi sana kuwa na ndoto na kuzikamilisha.
Tunazungumzia swala la kuongeza kipato. Sasa tunachofikiria ni kwamba tayari kipato kipo, swala ni kukiongeza. Na kwa nini kukiongeza? Kwa sababu tunaelewa katika ngazi ya mtu mmoja mmoja, katika ngazi ya kaya, ingekuwa ni ngazi ya vyama vya kitume hivi, ingekuwa ni ngazi ya jumuiya, parokia, hata jimbo, vipato havijawahi kutosha. Matumizi mara nyingi ni mengi kuliko vipato vyetu. Kwa hiyo tunachojiuliza hapa, tufanye nini? Cha muhimu ni kuongeza vipato, lakini kuviongeza kwa njia ambayo ni halali, kwa njia ambayo ni sahihi, na katika muktadha wa kanisa bila shaka kwa njia ambayo sio ya dhambi. Na hii nitaizungumza katika muktadha wa ujasiriamali kama sehemu sasa ya kuongeza hivyo vipato. Na sizungumzi tu kwa sababu ni mambo niliyosomea na kufundisha na kuandika, bali ni mambo ambayo tunaishi, tunatenda kama ilivyoelezwa kwenye utangulizi hapa. Muda hautatosha kuanza kutoa mifano mbalimbali, lakini tutakapokuwa tukiendelea kushirikishana hapa tutakuwa tukifafanua zaidi. Kwa hiyo swala zima la ujasiriamali kwa kweli ni swala la kuweza kuona fursa na kuzitendea haki. Katika muktadha wa mtu mmoja mmoja, familia, parokia, tukienda chini mpaka ngazi ya vyama vya kitume, ni muhimu sana tukatizama fursa zinazotuzunguka katika maeneo yetu, na hayo baadaye nitakuja kuyazungumzia tena. Na uzuri ni kwamba linapokuja swala la ujasiriamali ni swala ambalo linapaswa na linaweza kufanywa na mtu yeyote. Ya, uwe mzee, uwe kijana, mwanamme, mwanamke, umesoma sana, hujasoma sana, dini, dhehebu yoyote, ujasiriamali unakuhusu kama unaofanya bila shaka kwa njia halali. Lakini kuna masharti.
Kusudi uweze kufanikiwa katika ujasiriamali, na nazungumza kutokana na uzoefu, kutokana na tafiti, kutokana na ushuhuda wa watu mbalimbali, kuna mambo mengi sana ya msingi katika ngazi ya mtu mmoja mmoja, familia, ingekuwa ni chama cha kitume, ingekuwa ni jimbo, ingekuwa ni parokia na kadhalika. Bila shaka udhubutu ni muhimu. Lazima uweze kudhubutu kufanya haya mambo, kwa sababu ujasiriamali sio lele mama, sio lele mama. Ni lazima uwe na udhubutu na udhubutu wa hali ya juu katika ngazi zote zile. Ukiwa mwoga hautaweza, kwa sababu tunachosema ujasiriamali kwa maana ya kusoma, tungesema sio Sunday school, uende kusoma ABC, ni mambo mazito. Bila kuwa na udhubutu, nitaeleza baadhi ya mambo mengine baadaye, itakuwa ni tabu sana. Ukiogopa kwa mfano kuanza kufanya hicho unachotaka kuanza kwa sababu yoyote ile, huwezi kuwa mjasiriamali mzuri. Ungekuwa ni chama cha kitume, ungekuwa ni parokia, ingekuwa ni jimbo au mtu mmoja mmoja. Lakini ni vizuri pia katika ujasiriamali na lazima kuwa na ubunifu. Tuelewe kwamba biashara karibu zote tunasema zimewahi kufanywa. Katika ujasiriamali tunachosema ubunifu ni kufikiria nje ya boksi, ni kuwa tofauti na wengine, ni kujitofautisha. Kwa sababu na mimi huambia wanafunzi wangu mfano huu mara nyingi, kama iko migawa 100 mbele yako au mbele yangu mimi mlaji, kwa nini nipite hii yote 99 nije ule wa kwako wa 100? Ni kwa sababu tu kuna utofauti. Kama hamna utofauti, nitaingia yoyote tu kati ya hiyo. Kwa hiyo kwa nini nitoke kote huko kuja hapa? Kwa hiyo tunavyofikiria kujipatia vipato, lazima vipato vyetu hivyo kuwepo na ubunifu na utofauti ndani yake. Bila shaka ni lazima vile vile kujituma na kujitolea. Hiyo ni muhimu sana, kujituma na kujitolea. Mjasiriamali ukitaka kufanikiwa, bila shaka lazima uweze kuwa na kitu tunaita sleepless nights, usingizi usio wa kwako sana na kadhalika. Na katika ujasiriamali, waheshimiwa, kusudi vipato hivyo viweze kuongezeka, uvumilivu ni muhimu sana, kwa sababu kuna majaribu mengi, na hapa tunazungumzia uzoefu, hatuna haja ya kwanza kutoa yote, lakini wengine tumefanya ujasiriamali wa aina mbalimbali na tunaelewa bila kuwa mvumilivu kuna mengi sana ambayo yatakufanya ukate tamaa. Sasa sio eneo langu la kuzungumza, baba askofu yuko hapa, mapadre wako hapa, tunaelewa kukata tamaa ni kati ya dhambi kubwa sana katika dhambi za kanisa, kitu kama vile. Kwa hiyo usikate tamaa, lazima mvumilivu. Utaanguka mara nyingi. Wanafunzi wangu waambia, sitazungumza maneno ya kuwafariji tu, ni ukweli. Katika ujasiriamali bila kuwa mvumilivu itakuwa ni tabu. Sio kila utakachofanya utafanikiwa. Hapa na pale utaibiwa, hapa na pale utapata hasara, utazalisha kuku wamefikia umri wa kuuza, hamna wanunuzi na kadhalika. Mafua yatakuja, magonjwa yatapita. Uvumilivu ni muhimu sana katika mchakato wote huu wa kuongeza vipato, tukielewa kwamba katika mchakato wa kuongeza vipato ni kama vile tunajenga Roma. Roma wanasema haikujengwa siku moja na haipaswi kujengwa siku moja. Roma iliyojengwa kwa siku moja, kama uwanja huu ungejengwa kwa siku moja, ningeona tabu sana mimi kukaa hapa. Kitu imara hutumia muda. Tunachosema vitu vizuri havitokei, vitu vizuri vinasababishwa kutokea. Hivyo hivyo kuna uvumilivu mwingi sana unatakiwa kusudi kuweza kufanikiwa. Wengi tunaoona duniani huko, tungeenda kwenye hao wakina Jack Ma, makampuni mbalimbali tunayaona, ilichukua uvumilivu mpaka kufanikiwa kwa namna hiyo katika shughuli zao za ujasiriamali. Hiyo inatuhusu vile vile kama mtu mmoja mmoja, kama kaya, kama chama cha kilei, chama cha kitume, kama parokia, kama jimbo na kadhalika. Lakini vizuri vile vile, na ni lazima kusema kweli, katika kuongeza hivyo vipato, juhudi zetu za kuongeza vipato, tukapangilia mambo, tukawa na utaratibu. Muda ungetosha tungezungumza kitu kinaitwa business plan, kwa maana mpango wa biashara. Huo muda haupo, lakini nitaelekeza mahali ambapo mnaweza mkapata maelezo ya msingi kwenye hilo. Kupangilia mambo ni muhimu sana, tusikurupuke. Tusisikie kwamba tikiti maji linalipa wote tukakimbia bonde la Ruvu. Tusikie sasa kuku wa nyama wanalipa wote tukakimbia kufuga. Kaa chini, pangilia utaratibu, na nitaeleza baadaye. Uliza, aha, soko litakuwa ni wapi? Gharama zikoje? Gharama kwa maana za uzalishaji, za usambazaji, mwisho wa siku faida zikoje? Soko hilo naliingia wapi, liko wapi? Kama ilivyo hapa anasema kwa haraka, shauri ya muda.
Na katika kuongeza vipato vyetu, ingekuwa ni mtu mmoja mmoja, ukawa ni kaya, ikawa ni kigango, ikawa ni chama cha kitume, jimbo na kadhalika, ni lazima kuwa na ndoto, lazima kuwa na maono, lazima kuwa na njozi, lazima uione kesho kabla ijaja. Ya, huwa tunaambia watu ione kesho kabla ijaja. Naambia profesa, tunaionaje kesho? Ndio, hamna ambaye aliona ambaye kuiona kesho, lakini katika njozi, katika maono huwa tunaiona kesho. Ione hiyo kampuni, kione hicho kipato kabla hujakipata, na kitakuwa ni motisha kwako kukitafuta. Kione kipato hicho kinavyotatua tatizo lako, lingekuwa ni la nyumba, lingekuwa ni la ada, lingekuwa ni la chakula, lingekuwa na kadhalika. Maono, njozi huwa ni msingi wa kufanya hayo. Tuna mifano mingi ambayo tungeweza tukatoa, ila shauri ya muda inakuwa ni tabu. Lakini ni vizuri sana katika hiyo sasa usibakie kwenye njozi, kwenye ndoto, kwenye maono, amka utende vile vile. Ya utende kwa maana utake action. Sisi kijana wangu Daudi yuko hapa, tulivyoanzisha Ngowi TV tulikuwa na maono kusema kweli, lakini tulianza kurekodi chini ya mti. Mvua zikinyesha tunafunga virago tunaondoka. Jogoo akiwika huko sauti inaingia ndani, inabidi tukakate kile kisehemu. Sitaki sasa kuanza kuwafundisha namna ya kuproduce vipindi vya TV. Lakini tulikuwa na ndoto. Baadaye tukanunua ofisi, tukaibadilisha. Sasa hivi tunafanya na drones na kadhalika. Lakini imechukua muda. Ndio swala la uvumilivu, kuwa na ndoto, kuona unataka kufikia wapi. Na katika masuala ya ndoto, njozi na kadhalika, ni kama vile uwe tayari kupanda mti ambao kivuli chake hutakifaidi. Uwe tayari kupanda mti ambao matunda yake hautayala. Katika ujasiriamali, katika kuongeza kipato, ukijifikiria wewe tu, ukifikiria leo leo leo, tunasema parochial thinking, ukafikiria hapa tu mbele ya macho yako, unaweza usifike mbali sana. Kwa hiyo fikiria hata kile ambacho kitatokea wakati wewe haupo tena. Ni kwa namna hiyo tu tunaweza tukaongeza vipato kwa njia ambazo ni endelevu.
Lakini pia akazungumzia umuhimu wa kufanya uwekezaji na mambo ya msingi ya kufanya uwekezaji, lakini uwekezaji ulio sahihi.
Sasa ni vizuri vile vile katika kuelekea huo unaita uhuru wa kiuchumi, uhuru wa kuwa na kipato, kuongeza kipato katika ngazi zote hizo. Bila shaka ni lazima uweze pia kufanya uwekezaji wa aina fulani na uwe na maeneo ambayo utajikita. Kwa kweli katika muktadha wa ujasiriamali ulivyo na haja ya kuongeza vipato, mara nyingi nagombana na watu. Mimi ni consultant, ni mshauri elekezi. Mtu huja akaniambia nina fedha hizi niziwekeze wapi? Sitakwambia hivyo moja kwa moja, nitakupa zaidi kanuni, alafu wewe utumie hizo kanuni ndio uone kwa kutumia hizo kanuni uwekeze wapi. Nikikwambia nenda bonde la Ruvu, kalime matikiti maji, kalime mboga mboga leo, pengine kesho halitakuwa ni jibu sahihi. Mambo yanabadilika, dunia inabadilika. Tunasema duniani hapa hamna cha kudumu, kile kilicho cha kudumu ni mabadiliko, ni mabadiliko. Kwa hiyo nitazungumza kidogo mambo ya msingi ya kufanya kabla hujaanza hizo hatua au unavyofanya hizo hatua za kuongeza kipato chako. Bila shaka upembuzi yakinifu, tafiti ni muhimu sana. Ni lazima ufanye utafiti wa kina wa hicho unachotaka kufanya, na hii inaendana na kile nilichosema, usikurupuke, usikurupuke. Usisikie huyu kafungua saluni na wewe saluni, huyu kaanza mgawa na wewe mgawa, huyu kaanza matikiti maji. Hapana, fanya utafiti, fanya upembuzi yakinifu. Na hili ni somo ambalo nalo linajitegemea, ndio sababu mahali pengine sisi hutumia semester nzima, lakini kwa muktadha hapa naomba hii itoshe. Lazima uweze kufikiria masuala ya masoko. Sawa, nitalima hilo tikiti maji, nitamuuzia nani, kwa bei gani, na hilo soko ninaingiaje? Hii ni muhimu sana. Sio kila soko unaweza ukaingia kwa sababu unayo bidhaa. Kuna masoko mengine kwenye uchumi tunafundisha, tunasema kuingia kwake ni lazima ufuate sheria. Hutoki tu huko Mbinga, Mbozi, Mbarali, Kibosho, Singa na ndizi zako ukaingia nazo pale sokoni Tandale na kadhalika. Kuna swala kwa mfano la madalali. Je, utaratibu ukoje? Huo unawezekana kuonekana utaratibu mdogo, lakini usipofahamu vyote hivyo vitakuozea pale nje ya soko. Kwa hiyo tafiti ni pamoja na kujua nafanyaje. Wapo watu hapa naelewa, wanafanya taxi, wanafanya bajaji, wanafanya bodaboda, kuna utaratibu wake, kuna utaratibu wake wa mikataba na kadhalika. Kwa hiyo lazima uelewe vizuri lile soko unalotaka kuliingia, hali halisi iko vipi na kadhalika.
Na katika hilo akasisitiza umuhimu wa kufanya tafiti ya kina kabla ya kuamua kuwekeza.
Ni vizuri pia uelewe hauko mwenyewe, uko sokoni. Mi katika ujasiriamali, katika uchumi kuna kitu nafundishwa kinaitwa market structure, maanake sura ya soko lilivyokaa. Soko la kila bidhaa na huduma lina washindani wengi, wapo wengi, haupo mwenyewe, hautahodhi hilo soko, hauta monopolize, hautahodhi hilo soko, wapo wengi. Kwa hiyo wafikirie hao ninaoshindana nao ni wanani. Kwenye lugha ya biashara tunasema ni nani huyo anayetaka kuja kula kipande changu cha keki. So huyo sio swala tu la kusema ni Juma, ni Hamisi, ni Rozi, ni Josefu. Huyo mshindani wako anashindana na wewe kwenye lipi? Je, ni kwenye bei? Je, ni kwenye ubora wa huduma? Je, ni kwenye mitandao? Je, ni kwenye teknolojia? Je, ni kwenye ujuzi? Lazima ujue yeye ni mzuri zaidi yako kwa lipi, na muhimu zaidi wewe ufanye nini kusudi uweze kwenda, tunasema uweze kwenda sambamba naye. Mahali pengine nafundisha ushindani wa bei inaweza isiwe hoja. Usishushe bei kwa sababu mshindani wako ameshusha bei. Lazima ujue gharama zako za kuzalisha na zake za kuzalisha likoje. Kuna case study nafundisha wanafunzi wangu mahali fulani Norway huko, yuko mtu anaitwa Herman Friele, yeye anauza kahawa na yeye anachoshindana nacho anasema kahawa yangu ni ghali, sitauza kahawa ya bei rahisi. So yeye anataka wale ambao wako tayari kununua kahawa ya bei ghali. Kwa hiyo lazima ujipime wewe. Ukifikiri kwamba kwa kusema bei rahisi ndio itamvuta mteja, kuna mteja mwingine bei ikiwa chini ya kiwango fulani atashtuka, atasema kuna nini hapa? Kuna kasoro gani hapa? Ime expire hii, imeibiwa, ni feki, ni nini? Kwa hiyo lazima ufanye utafiti wa kina.
Hayo ni machache kati ya mambo mengi aliyoyafundisha. Lakini kama utahitaji kupata somo lote na yote aliyozungumzia, basi endelea kufuatilia Ngowi TV, nyumba ya uchumi, ujasiriamali, biashara na maendeleo.